If you're a single man, listen me and listen carefully. If you want to be successful in life, avoid these 10 types of women. Avoid a woman who does not respect her father. Number one. A woman who does not respect her father will never respect you because mwanamke huwa anakurespect ama anatoanga respect kwao. 98% ya vitu venye anafanyanga anakuanga ametoa kwao. Na kama hakufundishwa kurespect mwanaume, hatawahi kurespect. Number two, mwanamke hana amani na baba yake, does not have peace with her father. Kitu ingine ni mwenye akona machungu na baba yake. If she cannot, if she is bitter about her father, ati have, imagine kama anakasirikia baba yake juu alicheat mama yake. Hebu jiulize wewe ukimcheat, huyo ni bwana ya mama yake na anamkasirikia hivyo na ako na trauma na yeye ama ako na makasiriko, ako bitter na yeye. Jiulize wewe mwenye unapendana na yeye bwana yake, huyo ni bwana ya mama yake na anamchukia hivyo, na wewe bwana yake, we ni wake, huyo sio bwana yake na anamchukia hivyo, na wewe wake atakupoison. Number 3, avoid a woman who raised by single mother, because saa zenye mwanamke aja grow kwa maisha yake akiona mamake akitawala na mwanaume, hajaona mamake akimwambia huyo ni baba yako mrespect. Mwanamke haja grow akiambiwa respect your father, that is your father. Ogopa sana, sababu mwanamke huwa anafuata tabia za mamake, na kama mwanamke hajapata babake akiwa na mamake akiambiwa na mwanaume kitu anasikiza, hatawahi kukurespect. Number 4, avoid university girls, sababu university girls hao wanakuanga wanakaa tennis, inaitwaje kale kampira ka tennis, wanachezangwa na bestie, wanachezwa na lecturer, wanachezwa na class rep, yani they are everybody taste, yani hawananga taste, wao wanakulangwa na kila mtu. Number 5, avoid feminist woman and a rebellious woman, sababu mwanamke, ukisikia mwanamke ha believe in love, ukisikia mwanamke ha believe in kurespect, ukisikia mwanamke hatawahi badilika, she will never change. Even if you marry her, the same type of woman she was, she will be. And sasa ndio atakuwa zaidi, ndio atakuwa kama amegraduate kwa feminist, sababu ukisikia mwanamke anaongea, she does not respect a man. Ukisikia mwanamke wote anashinda akisema wanaume wote ni umbwa, wanaume wote sijui ni nini, wewe jiulize, hiyo bitterness yako nayo unafikiria wewe ndio utakuja kuimaliza? Hakuna siku hutawahi ponyesha mwanamke ameumizwa. Kila siku anakuanga ako bitter na wanaume. Kitu ya sita, avoid single mothers. Usiwahi kubali kuingia kwa relationship ama kwa marriage na mwanamke single mother. Sababu gani? Kitu ya kwanza, single mother ameumizwa na wanaume wengi, amepitia maugumu mengi. Kwa hivyo mwanamke ukikuja kumwambia ati ni kukusikiza, anakuanga tu akisikia ni kama buzi unapigia gitaa. Kwa sababu single mother nilikwambia anakuanga ameweka wanaume, anakuanga ameweka watu wanne kwa maisha yake. First ni mtoto wake, second ni yeye mwenyewe, third ni baby daddy. Imagine wewe ndio the fourth option. Kwa hivyo my brother, avoid single mothers. Number 7, avoid firstborn daughter from a poor background. Kama mwanamke mwenye una date ametoka kwa familia ya kimaskini na ni yeye firstborn, utatii. Sababu gani? Ujue mwanamke akikuwa ametoka kwa firstborn na ni yeye first daughter kutoka kwa familia ya kimaskini, family member wake wote wanasumingi wewe ndio mwokozi wao, na wanasumingi sababu wewe ndio umeoa dada yao, lazima utakuja kuwasaidia kifinancially, na yani her whole family it will be on your shoulders. Make sure kama lazima uoe msichana firstborn from a poor family, make sure you are well financially. Kitu ya nane, ogopa kudate wanawake wazee kukuliko ama wanawake wako na pesa wazee. Sababu kitu ya kwanza, if you want respect, if you want authority, if you want to lead, hutawahi enda kuambia mwanamke ako na pesa umuongoze. Hutawahi enda kuambia mwanamke ako na pesa akuheshimu. Hiyo hakuna siku atawahi kuheshimu, sababu mwanamke once ako well financially kukuliko na ni mzee, hutawahi mwambia kitu yote. Because ujue huyo mtu ameona mengi, hakuna kitu unaweza kuja kumwambia. Kitu ingine namba 9 ya tisa, avoid hookup girls and party girls. Ukiona mwanamke ni party girl ama msichana ni wa hookup, my brother, Wacha kuenda nini na huyo mtu, sababu huyo mtu atakutupia maisha na hakuna kitu ingine hookup girls na party girl wanafikirianga ati kuna maisha iko hapo mbele. All they think it is party and good life. Last but not least, ya mwisho, avoid mwanamke aliraisiwa na mama yake kama hakuna father figure kwa maisha yake, na si lazima babake ati baba mzazi, either ni stepdaddy, either ni uncles, either yani kuna relatives, yani kuna male figure kwa familia yake venye alikuwa anamuonyesha what men want, what men need, what men don't want. Lakini ukipata mwanamke hayuko hakusikiza, hakupata mwanamume anaweza sikiza kwa maisha yake, my brother, you will suffer, sababu mwanamke anabebanga respect kutoka kwa wenye walimuonyesha respect. Lakini kama hakuonyeshwa respect na mtu yoyote, utatii, sababu once huyo mwanamke unakuja kumwambia kitu, atakuwa anakuwa tu ako rebellious saa yote. Kwa hivyo boy child, hawa wanawake type 10 nimekuelezea, avoid them. Hata kama kwa madawa, wachana na.